Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kukutana na wataalamu mbalimbali, lakini pia wanafunzi ambao wamesoma shule za Kiadventista, bila kusahau walimu na wafanyakazi mbalimbali ambao pia wamepitia katika mfumo hiyo ya elimu ya Kiadventista. Kwa siku ya leo nipo naye Daktari Pendo Masige ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti ubora katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia mwimbaji wa Ellen Evangelist Singers, lakini pia ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Golani hapa jijini Dar es Salaam. Huyu pia amekuwa miongoni mwa wafanyakazi katika shule za kanisa, na si shule nyingine basi ni ile shule ya Bupandagila iliyoko pale Bariadi. Karibu sana madam.
Asante sana mtangazaji.
Karibu sana. Unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Ninasikia baraka kubwa kwanza kushiriki katika program za televisheni ya kanisa, lakini pia kushirikishana uzoefu katika shule zetu za kanisa.
Nashukuru sana Dr. Pendo. Basi kabla ya kuanza kipindi hiki, basi tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunashukuru kwa kipindi hiki tutapata kianza kapate kuwa mibaraka zaidi yale tutakayozungumza, kapate kuwa na mafundisho makubwa kwa msikilizaji pamoja na mtazamaji wa kipindi hiki. Naomba machache katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amen.
Naam, kama unaungana nasi basi hii ni Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni Tunu za Elimu Yetu, na siku ya leo nipo naye Daktari Pendo Masige. Kama ambavyo nimekutambulisha awali, basi yeye ni mkurugenzi wa udhibiti ubora wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampasi zake zote bila shaka.
Ndio, ndio.
Umekuwa ni mtumishi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini msingi wako mkubwa wa historia inaonyesha umeanzia shule ya sekondari ya Bupandagila.
Ndio. Unaanzia Bupandagila. Ndio.
Uzoefu wako wa Bupandagila ukoje?
Nilijiunga na shule ya Bupandagila mwaka 1998. Nilikuwa muda wote natamani kwamba siku moja angalau na mimi nifanye kazi kwenye kanisani.
Kanisani.
Kwanza kabisa nilikuwa naona kama wanaofanya kazi kanisani wanabarikiwa sana. Yaani kwa hiyo nikawa natamani na mimi angalau siku moja niingie huko. Na kwa kweli nilifanikiwa, nilitoka, nilikuwa nasoma Dar es Salaam.
Amen.
Nilivyomaliza tu nikaenda moja kwa moja pale shuleni. Nilifika nikamkuta mwalimu mkuu wa shule. Alikuwa Mwalimu Sai, marehemu sasa hivi. Kwa hiyo nilivyofika nikajitambulisha na nikamwambia mimi nimekuja, kama kuna nafasi ya kufanya kazi na mimi niingie kufanya kazi.
Nje.
Akaomba matokeo yangu, akaangalia, akasema, sijawahi kuona binti anafaulu vizuri sana. Wewe ni Msukuma kabisa.
Hongera.
Nikamwambia ndio, wa Bariadi hapa hapa.
Tena Bariadi.
Akasema safi sana. Sasa itakapofungua tu shule uje mwezi wa 7, ilikuwa ni mwezi wa 6. Kwa hiyo shule ilivyofungua kweli nilikwenda kuripoti, nilimkuta, akaniambia sasa kajiandae uje uanze kazi moja kwa moja. Kwa hiyo nikajiunga na ile shule, ilikuwa ni mwezi wa 7 98. Na nilipewa kufundisha kidato nakumbuka cha 4 na cha 2, masomo ya Kiingereza. Kwa hiyo nilikawa nafundisha, lakini kulikuwa na changamoto pia masomo ya hesabu. Bahati nzuri mimi nilikuwa napenda sana hesabu, hata mpaka nasoma hadi nafika chuo kikuu nilikuwa napenda kweli kusolve mambo ya hesabu. Kwa hiyo akaniambia nitakuwa nakupa muda wa ziada jioni ukae na form 4 uwafundishe kidogo mambo ya hesabu.
Ambao kusoma chuo kikuu.
Kwa hiyo nikawa nafurahia kwa kweli. Kiujumla ni kwamba katika vituo vya kanisa kama shule yako mambo mengi ambayo yanavutia. Kwanza ni zile program za kiroho. Zile program za kiroho binafsi ziliniimarisha zaidi. Kwa sababu pamoja na kwamba mimi nilikuwa mwongofu, kwa sababu mimi sikuzaliwa katika Uadventista, lakini kwa kukaa shuleni nilipata kuzama zaidi kwenye kujifunza neno la Mungu. Kwa Kwa sababu zile program kama za Vespers zinasaidia kweli kujifunza. Leo mtajifunza mambo ya kiunabii, kesho mtajifunza Biblia, ile historia ya Biblia na nini, vitabu vya Agano la Kale. Unajua wengi hatupati muda wa kuvisoma, lakini unapokuwa kwenye zile shule ndo sasa unajifunza.
Wa kuvisoma.
Lakini kingine ambacho mimi nilikifurahia kufanya kazi pale ni program zilikuwa zinaendeshwa kwa Kiingereza. Ni kweli kwamba unajua shule zetu za serikali nini zinafundisha kwa Kiingereza mpaka chuo kikuu, lakini practice ya kuzungumza hatuipati vizuri kwenye shule tu hizi za kawaida.
Inakuwa ni ndogo.
Sasa kwenye zile shule za kanisa, mkikaa kujifunza mwongozo, mnajifunza kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Mkiwa kwenye shule Sabato ni Kiingereza. Na kwa sababu sasa nilikuwa mwalimu wa Kiingereza, vitu vingi nilikuwa napewa kuviongoza. Na hata kulikuwa na midahalo. Nilikuwa naandaa midahalo, wanafunzi wanafanya zile debate. Wana debate, naleta mada, wana debate. Ikawa imekuwa kweli hiyo program pia. Nakumbuka pia mwaka ilikuwa ni 99 mwanzoni, tulitoka Bupandagila tukaenda Ikizu kwa ajili ya debate. Kwa hiyo tukaenda, tulilala huko, tukapiga na debate, watu walifurahi kweli wanafunzi, na tukashinda.
Mkashinda.
Kama ulikuwepo, tulishinda. Lakini pia kulikuwa na Bariadi Sekondari wakati huo ndio imeanzishwa, na kwenyewe tulienda tukawagaragaza debate, kwa sababu watoto bwana wa kanisa wanafundishwa Kiingereza. Sasa ukiwapa na pointi za kuzungumza za maana, wakienda wana flow kweli.
Alafu anashangilia.
Alafu kwa hiyo waliongea vizuri, wanafunzi wangu kwa kweli wananikumbuka mpaka leo. Maana wengine sasa wako, wengine BOT, wengine wako wapi wanafanya kazi, wengine mikoani huko, huwa wanatushirikisha. Kwa ujumla, program za kikanisa, shule za kikanisa zina program nzuri kweli. Na kwa hiyo, kwa sababu ya hizo program, unamkuta mtoto analelewa kiakili, anakuzwa. Kwa maana kwamba anafundishwa darasani yale maarifa mbalimbali, maarifa ya kijamii, maarifa yale ya kisayansi, mambo ya lugha na kadhalika. Anakuzwa kiakili. Lakini pia kiroho. Kiroho anaimarika sana. Hata kuna watoto wengine walikuwa wanakuja wanaanza pale, hawajawa Waadventista wa Sabato. Na kwa hiyo walikuwa wanabatizwa kwa kadri wanavyoendelea na masomo. Lakini pia jambo lingine ambalo nililiona la tofauti ni kwamba katika shule za kanisa watoto wanaimarishwa hata kwa kazi zile za mikono.
Za mikono.
Watoto wanajua kulima. Tulikuwa na mashamba tunakwenda kupanda. Trekta la shule linalima, halafu sisi tunaenda kupanda. Wanaweka kamba, wanakatia, wanapanda. Baadaye palizi ikifika tunarudi sisi wenyewe tunapalilia. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba unakuta mtoto anaendelea, hata kama alikuwa ni mkulima, basi sio kwamba akienda shule analemaa, anasahau kilimo. Akisoma zile shule ambazo ni za kilimo, Bupandagila ilikuwa na mchepuo wa kilimo. Kwa hiyo tulikuwa tunalima, wanalima, watu wanapanda, sisi walimu tuko shamba na wanafunzi shamba. Kwa hiyo tukawa tunafurahia pia hizo shughuli. Na binafsi kwa kupitia kukaa mazingira yale, hata nilijua kufanya maendeleo ya kwangu binafsi. Kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa bado tu ndo najaribisha kazi, niliweza hata kumjengea mamangu kajumba, nikakafunika na bati.
Wow. Enzi hizo, miaka ya 90 alafu kijijini.
Enzi hizo. Ndiyo, kijijini. Na unajua kulikuwa na nani ujenzi, ile shule ilifumuliwa kwa sababu ilikuwa imejengwa zamani. Enzi za umishonari. Kwa hiyo yale mabati ambayo yalikuwa yanabaki pale yanatolewa ili waweke mabati ya kisasa, tuliyapata walimu wengine tukawa tunayanunua, angalau nipeleke nyumbani yani ile roho ya kupenda maendeleo unajikuta umeipata kuliko ukiwa nje ya ule mfumo wa kikanisa. Kwa hiyo kwenye hizi shule kwa kweli kuna mambo mengi. Nakumbuka pia tulikuwa na walimu ambao walikuja pale, unajua anakuja hata kama anaigiza usabato ili tu afanye kazi hapo. Lakini baada ya hapo wamekuwa ni wasabato, wanasimama, ni wazuri, wameimarika, maana walibatizwa wakiwa hapo hapo.
Wazuri.
Anakuja anasema na mimi ni msabato ili tu apate ile kazi.
Kazi.
Baadaye anaajiriwa, anaendelea kusali, lakini mpaka sasa hivi kuna mmoja nakumbuka yuko maeneo ya Pugu kule, ni mzee wa kanisa.
Mm. Amina.
Kwa hiyo mimi kwa kweli niliona mengi katika kufanya kazi kwangu Bupandagila. Lakini kitu kingine ambacho nilijifunza ni ukaribu wa viongozi.
Mm. Mm.
Viongozi wa ngazi za juu za kanisa wakishirikiana na uongozi wa shule.
Na uongozi wa shule. Mm.
Tulikuwa kwanza wanafanyia vikao pale shule. Kwa hiyo hata wanafunzi ambao wamejiunga tu na kanisa wanapata kuwafahamu viongozi wa ngazi za juu.
Mm.
Lakini kingine walikuwa wanaandaa program. Kulikuwa na program ya walimu wa East Africa wa Kisabato.
Mm.
Tulikuwa tunakwenda kwenye mkutano huo wa walimu. Nakumbuka mmoja ulifanyikia Morogoro hapa. Kwa hiyo tulitoka kule Bupandagila tukaenda Mwanza mjini conference sasa South Nyanza.
Mm.
Tukatoka hapo tukapanda treni kuja mpaka Dodoma, Morogoro.
Mpaka Morogoro. Mm.
Tulivyofika Morogoro tukashuka, tulienda mkutano ulifanyikia kwenye yale majengo yaliyokuwa ya TANESCO. Sasa hivi kuna chuo cha Waislamu pale.
Mm.
Kwa hiyo tukakutana na walimu kutoka East Africa nzima, Afrika Mashariki, wamekuja hapo wa Kisabato.
Mm. Katika zile shule.
Na wengine kutoka Baraton, walikuja hata walimu kutoka Baraton kutoa mada mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo yani unakutana na walimu kutoka vyuo vingine, kutoka shule nyingine za kikanisa.
Mm.
Hiyo nayo ilinipa hamasa kubwa hata ya kutaka kufanya kazi katika vyuo vikuu. Kwa sababu sasa unakutana anatoka Baraton University, Bugema University, professor, si doctor.
Mm. Profesa, daktari. Mm.
Unabaki kusema hivi na mimi kweli naweza nikafanya, nikasoma na mimi. Kwa hiyo nikapata ile hamasa ya kusoma tena zaidi.
Mm.
Na ninakumbuka marehemu Mwalimu Sai alikuwa kila mara ananiambia, usiridhike na hizi hela ndogo unazozipata.
Mm.
Unaweza ukasoma na ukaenda juu zaidi.
Kafanya vizuri.
Anasema wewe unaonekana una akili sana. Kwa hiyo yani ukisoma unaweza ukaenda ukawa profesa kabisa.
Mm.
Chuo chetu kiko hapo Arusha, hakina walimu. Kwa hiyo mkisoma kama nyie mnakuja kulitumikia kanisa.
Mm.
Kwa hakika niseme tu kwamba watu kama hao ni wachache. Watu wanaomjua Mungu ndio wanaweza kukutia moyo wakakwambia fanya hiki, fanya hiki.
Mm.
Kwa hiyo kwa kukaa yale mazingira nililelewa kama mtoto wa kanisa, kama yani nilikuwa nasikia kama niko kwenye familia yetu, kama niko nyumbani.
Kama nyumbani. Mm.
Na hivyo mwishoni mwa 99 nikawa nimekuja sasa kuendelea na masomo hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri au niseme nzuri, wakanibakiza hapo hapo.
Ni nzuri. Mm. Mm. Hongera.
Kwa hiyo wakasema nibaki niendelee na ngoja kitu kimoja nilitaka kukisema.
Mm. Mm.
Wakati nimetoka Bupandagila sasa kuja kujiunga na chuo, wenzangu wengi walikuwa wananishangaa. Anasema mbona unaonekana uko machua, yani kama mtu ambaye nina familia, wakati huo nilikuwa binti tu, hata sijui wananiona kama niko yani ni mkubwa, yani naonekana na hekima ambazo wengine hawana.
Mm. Mkubwa sana. Mm.
Lakini nilijua ni kwa sababu nilikaa kwenye shule ya kanisa, yani ile uadilifu, maadili, hekima ya kushughulikia mambo, kuwashughulikia wengine, nilikuwa yani na ile kujishughulisha kuwasaidia wengine.
Bupandagira. Mm. Mm.
Na nilivyotoka Bupandagila, na labda kitu kingine ambacho nimesahau ni kwamba wakati nikiwa Bupandagila sasa ninafanya kazi ya ualimu, nikapewa kumanage kantini ya shule.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia sasa tuna kantini ya shule inapika vyakula na maandazi wanauza. Watu wanapita wanakula na nini. Sasa nikapewa sasa mimi ndo ni manage.
Na kipindi hicho ulikuwa na mwaka mmoja kazini.
Lakini nikapewa uongozi.
Hongera sana. Mm.
Halafu nikapewa na nafasi nyingine ya kuwalea mabinti.
Mm.
Kulikuwa na mama mmoja, Mama Luhende, ndo alikuwa analea wasichana.
Matron. Mm.
Lakini nikaambiwa sasa we mwalimu utasaidiana na matroni kuwalea hawa mabinti. Kwa hiyo mabinti pia wananikumbuka sana.
Mm.
Wengi nikikutana nao, kuna binti wa Pastor Ndulu anaitwa Pendo.
Mm. Mm.
Mara nyingi nikikutana naye huwa ndio vitu anavyovikumbuka.
Mm.
Alifurahi kweli nilipowatembelea Bupandagila siku moja, nikakuta naye amerudi. Alikuwa ni mwanafunzi kipindi kile, lakini amerudi akawa anatumika pale shuleni kama katibu mahususi au katibu muhutasi wakati mwingine wanaita.
Mm. Mm. Mutasi. Mm.
Kwa hiyo nilijifunza pia mambo ya uongozi. Na hiyo ikaniwekea sasa msingi nilipokuja chuo kikuu huku nikawa pia mmoja wa viongozi wa chama kilikuwa kinaitwa THISDASO.
Mm.
Na baada ya hapo sasa nafikiri yale mazingira yameshanijengea ukomavu, Hata nilivyoajiriwa na chuo nilionekana kama ni mtu potential kuwa kiongozi.
Mpaka leo.
Mpaka leo sasa naendelea tu kuwa kiongozi. Nimekuwa mkuu wa idara ya lugha ya Kiswahili na isimu, nimekuwa mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa TATAKI, baadaye ndo nikawa mkurugenzi sasa wa udhibiti ubora. Kwa hakika imenijengea ile kujiamini, kufanya mambo kwa uadilifu pia.
Lakini pia sasa hivi ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya Kiswahili duniani.
Ndio.
Hongera.
Asante. Sasa hivi ni mwaka huu nimeteuliwa sasa kuwa mmoja wa wajumbe wa bodi ya Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani cha UKIDU.
Hongera.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ni mengi ambayo umezungumza kuhusiana na elimu ya Kiadventista, uzoefu wako katika shule hizo.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwa kipindi hicho miaka ya 90, miaka kama 20 mpaka leo imepita.
Ndio, miaka 20 kwa kweli.
Ni kitu gani hasa ambacho unakiona maishani mwako kwamba light kama nisingeenda Bupandagila bila shaka leo nisingekuwa hapa?
Asante sana. Jambo la kwanza ambalo ninapenda kulisema ni kwamba kwa kukaa Bupandagila, nakumbuka kisa cha Esther nilijifunza nikiwa Bupandagila. Kile kisa nilikipenda kweli, namna ambavyo kilikuwa presented nikakipenda kweli, na kuanzia hapo nikawa nasema nikizaa mtoto wa kwanza wa kike nitamuita Esther.
Namuita Esther, ambaye pia ulifanya hivyo.
Na kwa kweli nilifanya hivyo, namshukuru Mungu, binti yangu wa kwanza anaitwa Esther. Lakini pia kwa sababu niliona yale malezi ya watoto kwenye shule za kanisa, nilisema watoto wangu watasoma shule za kanisa.
Amina.
Na tumefanya hivyo. Esther amesoma Kitungu Adventist.
Amina.
Na ninaona kwamba vile kile nilichokuwa nakiona bado hakijatoka, kwa sababu yale malezi ya kiroho, vipindi na nini, ana notebook yake anaandika kile kitu anachofundishwa. Kuna kitu pia nimekiona, ukiangalia alivyosoma shule ya msingi, maana alisoma shule nyingi za private lakini sio za kanisa, lakini sekondari amekaa shuleni kwa muda wa miaka 4. Yani niliona ni mtu tofauti kabisa. Tofauti hata sisi pale nyumbani tusingeweza kumlea vile.
Amina.
Tusingeweza kumfundisha yote yale ambayo sasa hivi anayo.
Amefundishwa.
Inafika hatua hata kitu umejisahau anakukumbusha, mama hiki ni hivi, tulifundishwa hivi. Yani na yeye imefikia hatua akirudi likizo anasema mama, naomba uniombee nafasi kanisani nihubiri.
Amina.
Yani yale mazingira anatamani afanye.
Anatamani.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi vilini inspire toka nikiwa kule, na nikatamani watoto wangu sasa wasome shule za kanisa. Na kingine ambacho kwa kweli singekuwa Bupandagila ni network nilionayo na watu. Kuna watu ambao tulionana Bupandagila mpaka leo tumekuwa na network hiyo.
Marafiki.
Moja wapo ni Pastor nani huyu, Pastor Tuvako. Pastor Tuvako alikuwa mkurugenzi wa elimu kipindi hicho South Nyanza, na ndiye tuliosafiri nao mpaka Morogoro kuja kwa ajili ya, lakini mpaka leo tunakumbukia enzi za Bupandagila, hata mkionana mnakumbushana Bupandagila.
Ambaye yuko Ufunuo. Bupandagila.
Nani Mwalimu Kazagata sasa hivi yuko hapa nani Kitungwa, lakini alikuwa Ikizu.
Kitungwa.
Wakati huo tumeenda kwenye debate, ilikuwa tukamshinda, alikuwa ni headmaster Bupandagila.
Mkamshinda.
Kwa hiyo tumekuwa pia yani nimekuwa na network ambayo ya watu wa Mungu ambayo nisingekuwa nayo kama nisingeenda Bupandagila. Of course kanisani sawa, lakini sasa ule uzoefu hata wa kufanya kazi karibu na viongozi, akina Pastor Gagi hawa na wengine ambao walikuwa hapo South Nyanza, tumekuwa kwa kweli na mawasiliano na ushirikiano mzuri.
Swala la networking nilifanya kipindi kama wiki 3 zilizopita na Dr. Mpoki ambaye saizi amechaguliwa kuwa balozi.
Ndio. Ndio.
Alizungumzia pia kwa naona ule urafiki ambao tangu miaka hiyo unajaribu kuendelea.
Ndio.
Hata mimi pia nimesoma shule za kanisa, ninaiona hiyo. Nimetoka nilivyoenda elimu ile ya advance, elimu ya pili kutoka sekondari pia.
Ndio.
Ule urafiki wa rafiki zangu wengi ndio kwa nao kule. Sasa hatuna ukaribu ule, lakini Hawa ndio toka nao shule ya kanisa ya Nyanza mpaka leo tunawasiliana.
Ya kanisa. Ndio.
Tunaangalia sasa shule za kanisa kwa sasa hivi ukilinganisha na miaka hiyo, walau unaweza kusema kwamba matokeo kipindi kile shule zilikuwa ziking'aa. Ukisikia shule ya Ikizu kwa ni kimbilio, Bupandagira, Bwasi, lakini kwa sasa shule hizi unaweza kusema sijui ni kwa sababu ya ushindani hazisikiki.
Ndio, unajua mimi naweza kusema hivi, shule za kanisa la Waadventista wa Sabato zilikuwa ni miongoni mwa shule za awali kabisa Tanzania za binafsi, na nyakati fulani walikuwa wanapata hata ruzuku kutoka serikalini kuziwezesha.
Mm. Mm.
Lakini ni kwamba kipindi hicho cha zamani ambacho tunakirejea hapa ni kwamba shule za private zilikuwa ni chache sana, sio nyingi kama sasa hivi, na hivyo yani mwamko wa kuanzisha shule ulikuwa ni mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi shule kwa hakika zilikuwa zinafanya vizuri, na hata sasa hivi zinafanya vizuri, sema ushindani umekuwa ni mkubwa, shule zimeongezeka, watu wamebuni maarifa ya ajabu, na kama unavyofahamu shule za kanisa zinaendeshwa kwa maadili ya kikanisa.
Vizuri. Imekuwa ni mkubwa. Mm.
Kwa hiyo ule ujanja ujanja ambao wengine wanautumia wa kwenda mpaka nje ya zile taratibu, kanisa linakuwa haliwezi kufanya hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo ni watoto wanavyofundishwa ndicho wanachokifanya hata kwenye mitihani. Lakini pia tukubaliane kwamba kwenye maisha wanasema watu kuna kupanda na kushuka.
Mm. Na kushuka.
Yaani mitikisiko huwezi ukaikataa. Mitikisiko inaweza ikawepo. Kwamba kuna wakati unaona kama shule haziendi vizuri, kuna wakati zinaenda vizuri.
Mm.
Ni swala wakati mwingine la uongozi, mabadiliko. Unajua uongozi ukibadilishwa mpaka tena mje mpate ile kasi, inakuwa imesha disturb mahali.
Mm.
Hata kwenye taasisi tu nyingine ambazo sisi tunafanya kazi, unaona kabisa kwamba uongozi ukibadilika, unaona vitu
Vimesheki kidogo Waingereza wanasema.
vimesheki mahali.
Mm.
Lakini uongozi ukiendelea huo huo, unaona kitu kimeenda vizuri. Yaani kwa muda. Maana yake ni nini? Kila mtu anapoingia kwenye uongozi anakuwa na maono yake, anakuwa na vitu ambavyo anavifikiria.
Mm.
Sasa asipovifanya, yani kwamba akiondolewa vitu hivyo, wakati mwingine huwa kwa sababu anayekuja naye ana maono mengine na ndoto nyingine. Kwa hiyo vitu hivyo huwa vinaathiri maendeleo ya shule.
Mm.
Pengine labda ushauri tu ni kwamba tuzidi kuwa waangalifu, hasa tukiona shule imetulia, uongozi umetulia, tusimhamishe labda mwalimu kutoka hapa au mkuu wa shule aende shule nyingine.
Mwalimu. Mm.
Manake unadhoofisha hapo unapomtoa. Kwa hiyo ikiwezekana waache tu wafanye kazi mazingira hayo hayo, inasaidia. Lakini tunajua pia kwamba kanisa letu lina demokrasia hata kwenye uongozi, kwamba uongozi unakuja unabadilika.
Mm.
Kwa hiyo hata wakurugenzi wa elimu nao wanabadilishwa hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wanavyobadilishwa hivyo vitu wakati mwingine huwa vinaleta athari fulani. Sasa sijui kwamba hili litafanyikaje, maana hili huwezi ukasema kwamba wakurugenzi wa elimu wabaki hao, lakini mimi nasema angalau wale wakuu wa shule wakiona mkuu wa shule anafanya vizuri wamwache ili aendeleze.
Mm. Mm. Wabaki hao wao. Mm. Mm. Mm.
Kwa hakika shule za kanisa sio kwamba zimeshuka kabisa, ila ni ushindani unazidi kuongezeka.
Mm.
Labda tu kuwahamasisha wakuu wa shule pia wao wabunifu sasa hivi. Mikakati ile ambayo twende tukajifunze mikakati inayotumika kwingine, ile mizuri tuige, ile ambayo ni mibaya tuiache, lakini mizuri tuige, ili watoto.
Mm.
Tunazo shule ambazo sawa ni shule zinamilikiwa tu wakati mwingine na washiriki wa kanisa, bado zinang'aa.
Mm.
Unapoangalia shule kama Heritage, ni shule inamilikiwa na mshiriki wa kanisa, lakini watoto wanang'aa.
Mm. Mshiriki. Mm.
Na ninafurahi kwamba aliyekuwa mkuu wa shule ya Heritage amekwenda Kongowe Adventist.
Mm. Amina.
Sasa ninaamini kabisa kwamba ule moto unahamia huku na utaendelea. Kwa hiyo ninaamini kwamba shule zetu bado tukiweka mikakati mizuri bado zinaweza kuendelea kung'aa.
Na kushukuru sana, dakika zinayoyoma kweli kweli hapa. Tunapokuwa tukielekea mwisho, ushauri gani hasa ambao unautoa kwa washiriki? Kwa sababu shule nyingi hizi kwa sasa ukiangalia, Sio kama kipindi kile ambacho kilikuwa ni 80% lazima wanafunzi wanaotoka katika imani ya Kiadventista.
Sawa.
Kwa sasa unaweza kushangaa unakuta nusu kwa nusu au chini ya nusu si watoto wa washiriki.
Ndio.
Unawaambiaje washiriki?
Cha kwanza kabisa ni kwamba shule zetu tunaozisapoti ni sisi washiriki, sadaka zetu za elimu. Tukumbuke tu pia kuzikumbuka shule zetu kwa kuweka sadaka ya elimu. Najua kabisa kwenye bahasha zile ipo sehemu ni sadaka ya elimu. Naamini itaenda kusaidia, lakini pia watoto wetu ni kweli tunatamani wasome hizo shule nyingine na nini, lakini bado hata wakisoma shule zetu za kanisa, kama tutaziimarisha sisi wenyewe pia tutachangia huko katika kuziimarisha, bado watoto wetu watafanya vizuri. Mimi mwenyewe nina ushuhuda, mwanangu mwenyewe amesoma Kitungwa Adventist na amefaulu vizuri, ana uhakika wa kwenda high school hata ya serikali nzuri tu.
Shule za kanisa.
Kwa hiyo bado kwamba shule zetu bado zipo nzuri, tuwapeleke watoto wetu wakasome hapo pia. Na la mwisho kwa upande wa wazazi ni kwamba shule zetu zinapitia misukosuko kama shule nyingine zozote.
Nyingine.
Sisi tunachopaswa kukifanya ni kuziombea. Mara nyingi tunanyosha tu mkono kusema shule sijui haifanyi vizuri, sijui shule gani sijui imefanya nini.
Shule imefelisha na nini.
Lakini tumepata muda kweli wa kuziombea shule zetu. Mimi huwa napata mzigo sana. Kila mwaka huwa nafuatilia matokeo ya shule zetu. Inaniumiza ukikuta shule haikufanya vizuri, lakini tunaziombea. Shule bado ziko nzuri za A-level pia, Suji wanafanya vizuri kwa A-level, Nyanza wako vizuri,
Nyanza, Kitungwa.
Kitungwa wako vizuri kwa O-level. Kwa hiyo bado tuna shule ambazo tunajivunia hata sasa. Kwa hiyo tuendelee tu kuziombea kabisa kabisa ili ziendelee kufanya vizuri. Asante sana.
Na kushukuru sana Dr. Pendo Masige, na muda wa kipindi hiki basi umetia nanga kabisa. Tutamani tuzungumze mambo mengi lakini muda wanasema wakati ni ukuta, huwezi kupigana nao.
Kweli.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufika hapa basi tunahitimisha kipindi hiki. Naitwa Baraka Ngofira, nilikuwa naye Daktari Pendo Masige ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti wa viwango katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Basi karibu kwa ombi tunapokuwa tukihitimisha kipindi hiki.
Asante sana, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mazungumzo ambayo tumefanya na wasikilizaji wakisikiliza pande mbalimbali. Tumenuia kuziombea shule zetu za kanisa. Baba, tunakuja mbele zako tukizikabidhi zote mikononi mwako, hata vyuo vyetu ukavifanye kuwa vyuo vya viwango, shule za viwango.
Amina.
Na hatimaye jina lako litukuzwe hapa duniani na hata mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Nikushukuru sana Dr. Pendo Masige.
Amen.
Na Mungu akubariki.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikutakia wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania pamoja na Morning Star Radio. Mimi naitwa Baraka Ngofira. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.